Naam.
Namna ambavyo umeutazama mchezo ndani ya dakika 90, pengine nini ambacho umekiona?
Yes, nafikiri zilikuwa dakika 90 ambazo unaona tamaa kutoka kwenye timu, kwa timu yetu Stars. Tamaa ilikuwa kubwa kwa wachezaji mmoja mmoja. Na tunapoongea tamaa, ile desire kwamba wanaitaka mechi, na kweli by the way wamecheza vyema. Ni bahati mbaya tu tafsiri ya kucheza vizuri kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni aliyeondoka na pointi. Whether utaondoka nayo moja ama tatu, ndio huwa anatafsiriwa amecheza vyema.
Amecheza vyema.
Hata Mourinho alikuwa anapaki basi yake na Simeone, lakini ikitokea mechi ameshinda ndo anatafsirika alikuwa timu bora ndani ya kiwanja. Lakini by the way sisi tulifanya matendo yote ya muhimu manne ndani ya kiwanja. Tendo la kwanza tukiwa na mpira nini tufanye, kila kitu tulikifanya kwa ufanisi. Tusipokuwa na mpira nini tufanye, mbinu ulikuwa unaziona, line up zinavyojipanga kuanzia defense, eneo la kiungo na eneo la juu. Kwenye transition zote mbili, positive na negative, tumewin mpira tufanye nini? Tumepokonywa mpira tufanye nini? Eneo la tatu, eneo la nne na la mwisho, tendo kuu kabisa, set pieces, mipira ya kutenga yote. Hatujafungwa bao lolote ambalo lilitokana na mpira ya kona labda na foul, lakini sisi hatukuwa tuna ufanisi kwenye mipira ambayo tulipata ya kutenga. Kwa hiyo yale matendo ya muhimu yote manne ndani ya kiwanja yalifanyika kwa ufanisi. Ukiona umefanya yote kwa ufanisi ama kwa kujitahidi kwa kiwango fulani na hayajazaa matunda, unageuka upande wa pili wa shilingi, unatazama ubora wa mpinzani wako na ulikuwaje. Tunaiongelea ni timu kati ya timu tatu kubwa za Afrika ambazo wavu wao haujaguswa mpaka sasa kwenye mchakato wa kufuzu AFCON 2025 nchini Morocco. Egypt, mafarao wa Misri, hawajaruhusu bao mpaka sasa. Super Eagles Nigeria hawajaruhusu bao mpaka sasa. Kongo kabla ya mchezo huu RDC walikuwa hawajaruhusu bao mpaka sasa. 1-0 1-0 kwa Guinea na Stars pale Stade des Martyrs de la Pentecote Kinshasa. 2-0 waliofunga Ethiopia nyumbani hapa kwa Mkapa. Ethiopia alichagua uwanja wa nyumbani. Lakini leo wanatufunga 2-0. Wanaendelea rekodi ya michezo minne, 100% win, pointi 12 na wavu wao hujagusa. Unaangalia nini? Desabre na vijana wake kina Chancel Mbemba, kina Moutoussamy, Charles Pickel, mpaka eneo la juu ambao leo walianza kina Simon Banza. System yao ya kujilinda ndiyo kikwazo pekee. Tutapiga kelele Mzize vipi? Kibu ilikuwaje? Samata vipi? Fei alichoka. Watazame hao. Je, kina Mohamed Bayo wa Guinea walifunga bao? Je, wakina Habtamu, wakina Said Habram wa Ethiopia walifunga bao? Kwa haimaanishi wao kupoteza ama kutowafunga Kongo ndio sisi tufurahie, kwa sababu wengi hawajamfunga Kongo. Sababu hata mchezo dhidi ya Senegal wa kufuzu World Cup uliisha 1-1. Kwa unaweza ukaona kati ya timu nne bora za AFCON msimu uliopita Kongo walikuwepo nyuma ya Afrika Kusini, nyuma ya bingwa Ivory Coast pamoja na Nigeria ambao walikuwa finalist. Kwa hiyo kuna wakati tu unasema pamoja na kufanya yote kwa ufasaha, kwa kujitoa, Stars wamecheza kwa ubora wa hali ya juu kiukweli, lazima tukubaliane. Lakini kuna eneo lafika unachora ile graph ambao upande wa y axis kunakuwa kuna nishati, x axis kunakuwa kuna concentration, kwa maana ya nishati na umakini. Je, vina meet ama vinakutana? Unagundua kweli kuna wakati nguvu yetu ilikuwa inapungua. Nguvu ikipungua, concentration itapungua, kwa maana ya umakini. Mabao mawili yote tuliofungwa ni matokeo ya kutokuwa na umakini ambao ni matokeo ya kupungua kwa nishati. Sisi nyakati zote tulizotakiwa tutengeneze move ya kufunga mabao, tunafanya transition nzuri, tukifika mbele ya duara la katikati, nani ana progress, nani anafanya maendeleo ya ule mpira kwenda mbele? Nguvu ilikuwa imepungua. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye maboksi mawili yote ya uwanja, boksi ya mpinzani na boksi letu, nishati yako ikipungua, hautakuwa na umakini wa kufanya mambo katika ufanisi.
Nafasi sasa ya Taifa Stars, tunaona Kongo tayari ameshafuzu moja kwa moja na alama 12.
Naam.
Nafasi ya Stars na Guinea tunawania nafasi hiyo pamoja na Ethiopia naye ana nafasi. Je, tunaweza tukafuzu kweli?
Yes, kwa sababu ni nafasi ambazo bado ziko neutral, ziko mezani. Yaani hakuna ambaye tayari ameshaziweka kibindoni. Mtu pekee ambaye ameshaweka nafasi yake kibindoni ni Kongo. Pointi 12 tayari ameshakwenda Morocco. Yeye anaweza akaamua michezo yake miwili ya mwisho, akaita hata timu ya under 20, akawaambia kina Simon Banza, kina Arthur Masuaku, kina Chancel Mbemba, endeleeni na ligi zenu huko barani Ulaya, kwa sababu tayari ameshafuzu. Labda anaweza kuwa anapambania tu kulinda zile nafasi za viwango vya FIFA na kadhalika, lakini sisi Ethiopia na Guinea bado kila mmoja pointi ziko neutral. Tuna mchezo na Guinea hapa nyumbani ambao ndio utakuwa wa mwisho. Tuna Ethiopia ugenini, hatujajua tutachezea kwao ama watakuja kutumia uwanja huu, lakini bado nafasi ipo kwa sababu dakika 180 ndizo zilizobakia, 90 za Guinea, 90 za Ethiopia. Kwa hiyo hatutatakiwa kuangalia Ethiopia akafanya nini, Guinea anafanya nini kwenye michezo yake hii ya hivi karibuni. Tunatakiwa kuangalia game zetu tunazicheza 100%, kwa maana Win game by game. Mzee Arsene Wenger alijisemea wakati anashinda ubingwa unbeaten Arsenal 2003 2004 kwamba hakuna timu inayopanga kuwa unbeaten, ile inatokana na mpango wako wa kucheza game baada ya game. Kwa sisi hatuwezi tukapanga kwenda Morocco kama hatupangi mchezo baada ya mchezo. Yaani wagine utatakiwa kuwa na approach yake, wa Ethiopia na approach yake ambao ni ya kuvuna pointi zote sita. Yaani sasa hivi hakuna sare yoyote inayokuja itakayekuwa na manufaa kwetu.
Sawa. Muro, mwendelezo wa kutopata matokeo mazuri sana kwenye uwanja wa nyumbani inaweza kuwa ni issue ya kisaikolojia, ilianza kama maneno tu kwa mashabiki, lakini kama ina mwendelezo.
Of course ni utafiti ambao umefanyika na kimatokeo unaona kabisa ni mechi nyingi ambazo sio tu kwamba tuna sare, nyingine tunaangukia pua. Waganda walikuja wakatufunga hapa, pasi nzuri kama unakumbuka ya Farouk Miya ambao waliingia sare. Leo wametufunga Congo DR. Lakini angalia mechi ambayo sisi tunashinda Zambia tumemfunga nyumbani kwao, Guinea tumemfunga pale Ivory Coast walitumia kama uwanja wa nyumbani. Uganda tulienda kuwafungia Misri kama unakumbuka Suez Canal. Ni kweli, yani football bahati mbaya haichezi tu na miguu, inaanzia kwenye saikolojia. Waitalianos wanakuambia inaanzia kwenye akili, miguu kama matairi tu ya gari. Kwa nafikiri ni kitu ambacho hakipaswi sana kupenetrate kwa wachezaji. Yaani kinatakiwa, natamani kiwe kinaishia kwenye atmosphere ya mashabiki. Lakini kishaenda kwa wachezaji, kuna nyakati watakuwa sasa hawana utulivu, hawako comfortable na uwanja wao nyumbani. Sidhani kama ni pressure ya kutaka sana kuprove. Mara nyingi ishawahi kuwatokea hata Waingereza katika nyakati tofauti tofauti, kutamani kuprove na sio kutamani kufanya kilichoko katika mpango kazi wa mchezo. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho labda kama kuna turning point itatokea siku tukashinda tena comfortable kwa ushindi mzuri, inaweza ikawa the best. Na umeuliza swali zuri kwa sababu mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Guinea ambao unaweza ukawa ni decisive game, mechi ya kimaamuzi ya mwisho, tutacheza hapa hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinatakiwa psychologically kiendelee kufanyiwa kazi, hasa kwa wachezaji ambao ndio wanaotekeleza kile ambacho mara nyingi kinakuwa kama matamanio yetu.